Ni siku nyingi sana hatujakuwa tukizungumza, ndiposa leo nimeuita huu mkutano ndiposa tuweze kuzungumza, lakini ile amri ya mita 2 itasalia kuwa ile ile. Na kabla tuendelee, ningependa kuuliza swali. Si sote tunakubaliana na hatua yake rais kuamrisha kafyu nchini?
It is too late. It is too late. I have nothing that I can offer Uhuru.
Ah, kaka, wewe mbona ufurahishwi?
Aya, it makes sense. See, the whole day tumeshinda huku tukirandaranda. So mwenye alikuwa anapata ashapata. If you are going home unaenda nayo. Unaona vile tuko wengi, hakuna magari, kila mtu anaogopa.
Sisemi kitu. Na nimekusikia ukitaja vitoa machozi. Vimefanya nini hasa? Hebu sisitiza kidogo, sijakupata vyema.
Shida imetokea hivi, watu wamejaa, tear gas ikaanza kupigwa, watu wakapigwa nyaunyo, mafimbo, wakafanya nini?
Wololo, wololo. Wewe ebu piga pause kidogo, piga pause kidogo. Kuna huyu hapa ana ujumbe kwa rais kuhusiana na kafyu. Kaka, habari yako?
It is too late. It is too late. I have nothing that I can offer Uhuru.
Hey, hautaki salamu ndugu? Okay, okay, basi jieleze.
What I can just tell him is a failed president of this country we have ever have. He's a failed president.
Naona pia wewe una jambo la kusema.
Uhuru, hii curfew inasaidia nini? Unajua fadhali angesema ni lockdown, watu wajue kama kwao, kuliko kupatia hadi 7 na watu hawajatoka makazi hizo masaa. Unaona, angereconsider kama ni kufunga afunge, tujue imefungwa for 2 weeks, mambo iko poa, watu warudi job. Hata kidogo siwezi support.
Haya, na wewe je? Hebu mtetee rais tuone.
Na support curfew kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, president wetu wa Kenya, ametoa curfew kwa sababu ili tuwe ugonjwa, kila mtu tunafaa tukae kwa nyumba kuanzia leo. Tujue hata kama angefunga wiki 2, kila mtu anunue korokoro 10 ya mahindi na maharagwe korokoro 10 na watu wakae nyumbani.
Wololo, mna mambo kweli. Nimesikia mwingine akisema eti heri corona kuliko nini. Ndugu, umesema vipi?
Afadhali upate corona kushinda hiyo tear gas unapigwa hapo hadi. Hiyo ni nini tunafanyiwa?
Sijakupata vyema, ebu rudia.
Afadhali upate corona kushinda hiyo tear gas unapigwa hapo hadi.
Hey, hapo sisemi kitu. Baba wetu, wengi wamekuita majina mengi, sijui oh, mara eti yule mtu wa corona, mara sijui nani. Waziri, una nini la kusema?
I am also appealing to those in quarantine to keep social distances.
Ongeza kakitu labda huyu mwananchi aweze kusikia. Ongeza kakitu.
In fact, if there are people who should be keeping social distances, it is those in quarantine. Please do not wait to hear of a death near you for you to realize that the disease is not a joke.
Anajua hawa ni wepesi wa kusikiza, kwa hivyo wamesikia. Hey, nimekumbuka kitu. Kuna wengi wamelalamikia polisi sana pindi tu kafyu ilipoanza, wengi wakalalamika. Baba, ebu waweke sawa, una nini la kuwaambia?
Let us be adults and let us be law-abiding citizens and show good example.
Eti nini?
The purpose of the police is simply to enforce the laws and the regulations of the land. So before we come to the police, first of all, talk to the people. Tell them to take care of themselves.
Ebu waweke sawa, una nini la kuwaambia? Wakuwe nini?
Let us be adults and let us be law-abiding citizens and show good example.
Sisemi shindu, sisemi lolote, wacha ni uzibe mdomo. Labda wacha nikuambie tu, osha mikono yako na tuepuke mikusanyiko, na unapohisi dalili zozote zile, wacha twende pale hospitalini tuweze kupimwa, tuone kama tunaathirika na ugonjwa huu wa korona. Niite Delvis Olinga, mtoto wa Janet, na huo ndiyo mwisho wa Mkwaruzano wa wiki.